Tumeitana hapa kwa ajili ya kujengeana uwezo ili tutoke na jambo ambalo ni la ukweli. Sisi kama watumishi wa idara ya afya katika maeneo yote ya kazi, kazi yetu kwanza ni kuaccept ukweli kuhusu chanjo ya corona, na tutoke na zile misperceptions ambazo zimejengwa na zimeletwa na majambazi. Mimi nawaita majambazi. Wamevamia lori yetu kwa mbele, wakadanganya watu corona ni mbaya, sijui utabadilika kuwa nani? Zombi. Mbona hatujamuona zombi Tanzania? Na takwimu zinaonyesha mpaka sasa hivi kwa chanjo hii ambayo imeletwa ni zaidi ya watu 6,000, 6,000 plus kwa Tanga jiji peke yake. 6,000 plus mpaka takwimu ya jana hapa Tanga. Na tuongelee sasa Tanga jiji. Kama Tanga jiji tumechanja watu kiasi hicho 6,000 plus na tujamuona zombi. Bado tunamwamini mvamizi aliyevamia akasema ukichanja corona utakuwa zombi? Eti watumishi wenzangu, bado tutamwamini? Yule alikuwa ni mvamizi, jambazi.
Takriban dozi 35,000 na tulianza rasmi tarehe 3 mwezi wa 8 ambapo ndipo tulizindua rasmi katika mkoa, ambayo ilizinduliwa na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Lakini imekuwa inasuasua kidogo, sababu kubwa kama ambavyo imeelezwa na mganga mkuu wa jiji na mwakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba vituo ambavyo vilikuwa vimefunguliwa ni vichache. Unakuta katika mkoa wa Tanga tuna vituo karibu 300 na kitu vya kutolea huduma za chanjo, lakini vituo ambavyo vilikuwa vinatoa huduma ni vituo 33 tu, kwa maana ni vituo vitatu kwa kila halmashauri. Baadhi ya maeneo mengine kutoka kituo hadi wananchi walipo unabidi utembee umbali mrefu zaidi, pengine siku nzima, au mwingine aende akalale karibu na kituo jirani. Kwa hivyo ilichangia kwa kiasi kikubwa sana kutofikia lengo la uchanjaji, na lengo letu tulikuwa tunatazama ni chanjo tulizopewa kumaliza katika muda ambao uliotarajiwa. Kwa hivyo ndio sababu moja kubwa iliyosababisha. Kwa hivyo sehemu kubwa ni vituo kuwa mbali na wananchi, lakini sasa hivi swala hilo kuanzia sasa hivi limefanyiwa kazi na baadhi ya halmashauri zilishafanya juhudi mbalimbali, walishafungua kliniki zao za mkoba, lakini sasa hivi vituo vyote vinavyotoa chanjo bila kujali vya serikali ama vya umma ama vya madhehebu ya dini vitakuwa vinatoa chanjo.
System tulioko mkoa wa Tanga tumekuja pia kujiridhisha kwamba hilo zoezi linafanyika la utawanyaji wa chanjo kutoka Central kwenda kwenye halmashauri zote na kwenye vituo vyote. Zoezi ambalo linafanyika, kuna halmashauri tayari zimeshakamilisha hilo na halmashauri zingine ambazo zilikuwa bado kama Tanga Jiji na kadhalika wanaendelea kukamilisha hilo zoezi ndani ya siku 2 zijazo kuhakikisha kwamba chanjo ziko kwa maeneo. Kwa hiyo sasa swala kubwa ni kwamba wananchi waliokuwa wanalia kwamba hatuipati chanjo kwa karibu, tunatembea umbali mrefu, huo umbali sasa umeondolewa na chanjo ipo karibu katika vile vituo vinavyofanya. Lakini kuna maeneo pia ambayo tumegundua kwamba bado vituo vya afya havifanyi kazi, havipo au zahanati haipo, ziko bado mbali. Kwa hiyo huko nako tutakwenda huduma tembezi au mobile services ambazo kimsingi halmashauri kupitia kwa ofisi ya waganga wakuu, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi watasimamia zoezi hilo kuhakikisha kwamba chanjo zinakwenda kuwafuata wananchi pale walipo. Swala la elimu ambalo ndio swala muhimu sasa ndio hili, hata nyinyi waandishi wa habari tumewaita hapa kwa ajili ya kuwapa huo ujuzi, lakini pia mfahamu nini kinachozungumzwa kuhusu COVID au vaccine hiyo au chanjo hii ya uviko 19, ili sasa tukawaelimisha wananchi wetu kwamba chanjo hii kimsingi, kwa lugha rahisi, chanjo hii ni salama na lengo kubwa ni serikali kutaka kukinga watu wake wasiendelee kupata madhara ambayo kimsingi wameendelea kuyapata wakati wakiwa na chanjo.